Jambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya ziara ya kushangaza na kushtukiza katika Jamhuri ya Checheni mnamo Agasti 21, yani siku ya kucha kupita, akikagua wanajeshi wa Chechenia wakijitolea kupelekwa kwenye mstari wa mbele wa Ukraini, na ilikuwa ziara yake ya kwanza katika eneo hilo kwa miaka takribani 13 ambayo ilikwisha kupita. Lakini pia unaweza kujiunga na chaneli yetu kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya ziara yake ya kushangaza na kushtukiza katika Jamhuri ya Checheni mnamo Agasti 21, akikagua wanajeshi wa Chechenia wakijitolea kupelekwa kwenye mstari wa mbele wa Ukraini, na ilikuwa ziara yake ya kwanza katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 13 ambayo imekwisha kupita tangu aingie madarakani. Vladimir Putin pamoja na mbabe wa Checheni wa kuitwa Ramzan Kadyrov walitembelea chuo kikuu cha wanajeshi wa Urusi huko Checheni, huku pia wanajeshi wakijiandaa kupelekwa katika mstari wa mbele wa Ukraini, vimeripoti vyombo vya habari vya serikali ya Urusi, ambapo ziara ya rais huyo Vladimir Putin katika jamhuri yenye Waislamu wengi imetokea wakati Ukraine ikiendelea na mashambulio yake yasiyo na kifani kuingia mkoa wa Kursk, huku Moscow pia ikiripotiwa ya kwamba inapeleka vikosi vyake katika eneo hilo. "Maadamu tuna wanaume kama nyinyi, sisi kabisa hatuwezi kushindwa kabisa," Putin aliripotiwa akiwaambia hivyo wanajeshi huko Checheni siku ya Jumatano. Mwanzoni kabisa mwa uvamizi kamili wa Moscow dhidi ya Ukraini, rais huyo wa Urusi Vladimir Putin alidai ya kuwa nakala za Urusi hazitahusika katika makabiliano hayo. Wakati vita vyote vilipoingia mwaka wake wa tatu, Putin alitia saini agizo lililomaanisha kuwaondoa takriban raia 150,000 kama sehemu ya kampeni ya kuingiza mara kwa mara msimu wa chemchem. Na pia kulingana na ripoti nyingi, nakala kadhaa zilitumwa kwa Kursk Oblast na zingine takribani 250 kati yazo zilikamatwa na vikosi vya Ukraini. Washington Post iliandika hivyo tarehe 16 mwezi huu, ikitaja kiongozi mmoja wa gereza ambaye pia haikuweza kumweka wazi. Akina mama wa hati za maandishi walimtolea Putin awaondoe kutoka Kursk Oblast. Gazeti la Moscow Times liliandika na lenyewe hivyo tarehe 12 mwezi huu, huku pia ombi hilo limeripotiwa ya kuwa limekusanya takribani saini zaidi ya 5,000. Apti Alaudinov, kamanda wa kikosi cha Checheni Akhmat kinachopigania Urusi, alisema Jumatatu wiki hii ya kwamba nakala za Urusi zinapaswa kwenda mbele na wale watakaouliwa huko Kursk Oblast wataenda mbinguni wakipoteza maisha ama wakifariki wakipigania taifa lao, hasa Urusi huko Kursk. Mapema Jumanne wiki hii, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ya kwamba itaanzisha vikundi vya kijeshi huko eneo la Belgorod, Kursk na Bryansk vikidumu kutetea makazi katika mpaka wa Ukraine huku kukiwa na majaribio hayo. Taarifa zingine zaidi karibu sana hapo baadaye, ili pia uweze kufahamu ni kitu gani ambacho nitakuwa nimekufahamisha, na pia unaweza tukubonyeza neno subscribe ili pia ripoti za baadaye uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa.